Kuzimisha roho tena. Yaani anakanyaga roho nilikuwa pande hii. Mpige tu makofi. Unajua hata hiyo kitu inaweza changanya tu mtu kidogo. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kila mtu weka mkono namna hii. Pepeta, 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 pepeta. Nikihesabu moja, mbili, wote tunainuka juu. Are you ready to praise God?
Yes.
One, two, one, two, three, ruka juu. Everybody, everybody.
2023. Anza kuzungumza na Yesu. Ninajua kuna watu wanapitia katika hali ngumu ya maisha. Ninajua kuna watu sasa hivi hawana hata school fees mahali watatoa, lakini anza kuambia Yesu, mwambie Yesu, mimi wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio kimbilio langu. Hata kama leo milango imefungika, naomba Bwana ukanifungulie milango Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu.
Fungua kinywa chako. Mwambie Yesu wewe ndio kimbilio lako, wewe ndio tegemeo lako. Mpe Yesu mahitaji yako yote. Mwambie Yesu hitaji la moyo wako. Fungua kinywa chako dada yangu, fungua kinywa chako mama. Mwambie Yesu hitaji la moyo wako. Haijalishi umelia mara ngapi. Mpe Yesu mahitaji ya moyo wako. Mwambie shukrani katika maisha yako. Mwambie tende wema katika maisha yako. Maana yeye ni Yahweh, maana yeye anastahili kusifiwa Yesu. Asante jina la Yesu. Asante Yesu. You are Yahweh Jehovah Jireh. You are Yahweh Jehovah Nissi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Basi tukiwa katika hali hiyo, ningependa kila mmoja ainue mikono yake juu. Tunapoenda kuabudu, tuabudu kwa pamoja. Tuinue mikono yetu juu tunapoenda kumwabudu Yesu, maana yeye ni mwema katika maisha yetu. You are Yahweh, you are Yahweh Jesus. You are Yahweh. Mungu ni Yahweh katika maisha yako. Mungu ni Yahweh katika maisha yako. Inua tu mikono yako juu. Mwambie Yesu, wewe ni Yahweh mtakatifu. You are Yahweh Alpha and Omega. Mwanzo na mwisho katika maisha yako ni wewe. Mwanzo na mwisho katika maisha yako ni wewe Yesu. Jehovah Jireh, you are Yahweh Lord. You are Yahweh Lord. Hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu. Yeye ni Yahweh, ni Yahweh na atabaki kuwa ni Yahweh.
Wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unaponya,
Simama. Ukiwa katika hiyo hali, leo sitahubiri kwa dakika mingi. Dakika nitakazohubiri ni kama 20 tu, na naamini kwamba mtabarikiwa. Kuabudiwa. Usichoke tu, inua mikono yako vizuri, usichoke. Kitabu cha Kutoka chapter number 6 verse number 2 kuendelea chini. Mungu akamwambia Mose, mimi ni Mwenyezi Mungu nilimtokea Abraham, Isaka na Yakobo, nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu. Ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha, tena nilifanya agano nao kwamba nitawapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. 5. Zaidi ya hayo nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri. Nikalikumbuka agano langu. Kwa hiyo waambieni Waisraeli hivi, mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Nitawaokoeni utumwani mwenu, nitaunyoosha mkono wangu wenye nguvu na kuadhibu vikali Wamisri una kuwakomboa nyinyi. Nitawafanyeni kuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nyinyi mtatambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, niliyewatoa katika nira za Wamisri. Hiyo hiyo kitabu cha Kutoka bado, chapter number 10 verse number 13. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. 15. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Waambieni Waisraeli waende mbele. Inua fimbo yako na kuinyoosha juu ya bahari, maji yatawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Bwana asifiwe. Chukua kiti chako na ukakae katika jina la Yesu. Huwa anashindwa vile Roho wa Bwana anafanya kazi. Huu ujumbe nilikuwa nimeuandaa nikiwa hapo kwa office, na kumbe hivyo Brita amesoma hiyo verse exactly. Kwa hivyo niko na dakika chache sana, nataka mnipe masikio mkasikilize na ujumbe huu ukawabariki. Ujumbe wa leo ambao naenda kuwaletea ni kwamba Mungu atakukumbuka.
Haleluya. Hamjanisikia? Mungu atakukumbuka. Atakukumbuka na atafuta machozi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mfalme wa falme, muumba mbingu na dunia. Bwana, asante sababu umekuwa nasi, umetulinda wiki mzima hadi leo hii tumekusanyika mahali hapa, tumekuabudu, tumekupea sifa Jehova, na sifa zimekurudia wewe. Nami ambaye nimesimama katika ya madhabahu, ninapoenda kuleta neno lako kwa dakika chache, ninaomba Bwana watoto wako wasinione mimi, bali wakapokea ujumbe huu kwa moyo mkunjufu. Ujumbe huu ukabariki nyoyo zao na ukawabariki Bwana na kuwafungua wale ambao wamefungwa, wale ambao wanapitia maisha magumu. Jehova, ninaomba ya kwamba ujumbe huu siku ya leo ukawapatie imani na ukawaongezee imani yao Jehova, wasije wakabaki mahali waliko, bali Bwana ukatembee pamoja na wao, ukawaongeze nguvu. Asante sababu utatenda na umetenda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako Mungu atakujibu maombi yako. Mungu atakukumbuka.
Maombi yako. Mungu atakukumbuka.
Unaambia mwenzako ukiwa na wivu kwa nini? Kwani unaona akikumbukwa atakupita? Mwambie Mungu atakukumbuka.
Mungu atakukumbuka.
Mungu atakukumbuka.
Mungu atakukumbuka.
Hata kama itachukua muda,
Hata kama itachukua muda, Mungu atakukumbuka.
Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikarudie mstari wa pili kuelekea chini. Mungu akamwambia Musa, mimi Mwenyezi Mungu nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu, ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha. Tena nilifanya agano nao kwamba nitawapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. 5. Zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri. Nikalikumbuka agano langu. Kwa hiyo waambieni Waisraeli hivi, mimi Mwenyezi Mungu, mimi nitawatoa katika nila mlizowekewa na Wamisri. Nitawaokoeni utumwani mwenu. Nitaunyoosha mkono wangu wenye nguvu na kuadhibu vikali wa Misri na kuwakomboa nyinyi. Nitawafanyeni kuwa watu wangu, nami nitakuwa wenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli walikuwa wameteseka sana, walikuwa wamehangaika, walikuwa katika utumwa. Wamisri walikuwa wamefanya kuwa watumwa, wakafanya Waisraeli kuwa watumwa. Waisraeli wakalia kwa miaka 430, wakahangaika sana, wakasema Bwana ni kama umetuacha. Wakasema Bwana, mbona hautupei masikio? Wakasema Bwana, mbona hautuvuti machozi haya yote ambayo tumelia? Wakaambia Jehova, Bwana, mbona tunahangaika? Tumefanywa utumwa katika nchi hii ya Misri. Wamisri hawataki kutuona. Wamisri ni kazi tu wanatupea. Wamisri ni kibarua tu wanatupea. Lakini sauti ya Bwana ikakutana na Musa alipokuwa analisha kondoo, ikamwambia Musa, ondoka mahali uliko, kwa sababu mahali uliko ni mahali patakatifu. Musa akasimama akatoa viatu vyake. Alipotoa viatu, sauti ikamwelezea, leo hii ninakutuma, ninataka uende mpaka Misri ukaambia Waisraeli, mimi Mwenyezi Mungu nimesikia kilio chao. Musa akaondoka akaenda Misri. Alipofika Misri akaambia Farao, Farao, nimekuja hapa kwa sababu Mungu anataka watoto wake. Farao akawa na roho ngumu. Farao akakasirika, hakutaka kuachilia Waisraeli. Lakini Musa akasema, sitaondoka mahali hapa mpaka niondoke na Waisraeli. Nimekuletea ujumbe, child of God. Mimi nimekuletea ujumbe, nimekuja kukuambia kuna mahali umekaa Umefinyiliwa sana, kuna mahali umekaa unalia sana, kuna mahali umekaa unahangaika sana, kuna mahali umekaa unachekelewa sana, lakini mimi Mungu amenituma nikuletea ujumbe kama Musa.
Hey. Hey.
Musa alifika Misri akaambia Farao, achilia Waisraeli, nimeleta ujumbe, ninatangaza katika ulimwengu wa kiroho, yeyote ambaye amekushika lazima akuachilie.
Hey. Hey.
Wachawi wamekushika lazima akuachilie. Waganga wameshika ndoa yako lazima wakuachilie.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, Musa alienda, alipofika Misri, imagine Musa, kumbuka alizaliwa wapi? Misri. Alipozaliwa Misri, akaua Mumisri, akatoroka. Alipotoroka tena Mungu akamwambia rudi wapi?
Misri.
Lakini akamtuma na assignment different. Leo hii ninakuletea ujumbe. Yaani kuna mahali umefinyiliwa na mtu aliyekufinyilia anaendelea kukuchekelea. Ninageuza kicheko hicho, wewe unaenda kukipokea.
Hey.
Hautabaki mahali uliko. Mwaka huu 2022 tunakanyaga haya madhabahu, tunainua kivumbi, tunatangazia adui, tunatangazia shetani.
Hey, hey, hey.
Amekusumbua sana, amekuhangaisha sana, amekufanya mtumwa sana, lakini siku ya leo ninainua mkono huu, ninasema ya kwamba lazima atakuachilia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri. Nikalikumbuka agano langu. Mungu anasema ya kwamba zaidi ya kilio chako amekukumbuka sasa. Zaidi ya vile umehangaika anaenda kukukumbuka. Zaidi ya vile umeteseka anaenda kukukumbuka. Zaidi ya vile unalia, machozi yako imekuwa ya machozi, kitanda chako kimekuwa cha machozi, Mungu anaenda kukukumbuka.
Yeah.
Umehangaika vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Mungu amesikia kilio chako, hata kuachilia hivyo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, kuna kitu inanifurahia sana, ya kwamba Farao tena Mungu akafanya roho ya Farao kuwa nini? Kuwa ngumu. Mungu ametuma Mose, enda mpaka Misri, nileteeni watoto wangu. Tena yule yule Mungu akafanya roho ya Farao kuwa ngumu. Kwa sababu gani alifanya? Alikuwa anataka kujionyesha kwamba hata kama Farao ako na roho ngumu, yeye ni Mungu, ako mbinguni na anabadilisha hali.
Yes. Yes.
Ninakuletea ujumbe, hiyo hali uliyoko nayo haitakuwa ya muda tena. Mungu anaenda kubadilisha, Mungu anaenda kubadilisha, Mungu anaenda kubadilisha.
Yes.
Waisraeli wakatoka baada ya watoto wao kuuliwa wa kwanza, Waisraeli wakatoka. Walipotoka vile Brita alisema, wakaenda wakaweka kambi mahali fulani. Yaani hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu, ili kwamba Wamisri waone kwamba wale Waisraeli wameshindwa mahali pa kwenda. Kisha Mungu tena kupitia Farao, ile roho iliyokuwa ngumu ya Farao, Mungu akatoa ile ugumu wa Farao. Farao akaanza kuwafuata tena, lakini alipowafuata Mungu akaambia Waisraeli, ondokeni, mnafuatwa. Waisraeli walipoondoka wakaona bahari ya Shamu, wakaanza kujiuliza nitafanya namna gani? Wakarudia Musa, wakamwambia Musa, umetutoa Misri, umetuweka hapa jangwani, tukuje kukufia hapa jangwani, mbona ukatutoa Misri? Mungu akaongea na Farao, akamwambia Farao, hiyo fimbo uliyo nayo inyooshe tu, rusa hayo maji. Leo hii tumekuja na fimbo ya kiroho, tunaenda kutwanga maadui.
Yes.
Haya, mwenielewe, tumekuja na fimbo ya kiroho, tunaenda kutwanga maadui, tunaenda kutwanga Wachawi, tunaenda kutwanga wachawi wale ambao wamekusumbua.
Yeah, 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 yeah. Oh Jesus, Jesus.
Tunainua fimbo ya kiroho, wote tunawaondoa.
Yeah.
Wamefanya umelia sana, wamefanya umehangaika sana, wamefanya umeteseka sana.
Yes.
Tunainua fimbo ya kiroho. Inua mkono wako juu, sema ninainua fimbo ya kiroho.
Yeah.
Sema ninainua fimbo ya kiroho.
Inua fimbo ya kiroho.
Kila adui anayenisumbua, kila mchawi anayenisumbua, majira haya ninamtwanga, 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 ninamtwanga katika
Adui anayenisumbua, kila mchawi anayenisumbua, majira haya ninamtwanga, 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 ninamtwanga jina la Yesu.
Kaeni chini. Musa akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa nyinyi. Maana hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Ninakwambia wewe tulia tu. Wewe tulia tu. Hizo vita si vyako. Wewe tulia tu. Kuna majira itafika ambavyo Mungu atainuka, atavuta kila network ambazo zimekusumbua. Wewe tulia tu. Hata kama wamekuhangaisha, wewe tulia tu. Hata kama umechekelewa, wewe tulia tu. Hata kama umelia sana, wewe tulia tu. Hao maadui unaowaona, hao watu wanaoharibu ndoa yako ambao unawaona wakitembea, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kuna majira inafika mpaka unajiuliza, kweli Mungu wewe ndiye uliyeniumba ama nilijiumba? Mbona nateseka? Mbona ni mimi? Mbona ni mimi? God, why are you not seeing me? Haunioni? Haunioni Bwana? Haunioni? Kama ni kuomba ninaomba, Bwana hausikii maombi yangu. Kama ni sadaka nimetoa, Bwana hauoni sadaka yangu. Kama ni kazi yako nimefanya, Bwana haoni kazi, hauoni kazi ninayofanya.
Oh Jesus.
Hauoni kila ambacho vile ninajitolea. Kama ni kusaidia nimesaidia, lakini wengine wamenigeuka. Bwana mbona? Unajiuliza maswali mpaka unabaki bila majibu. Daudi anasema ya kwamba kuna wengi waliomsukuma ili yeye akaanguke. Kuna wengi waliomsukuma ili yeye akaanguke. Kuna wengi waliosukuma ufalme wake ili yeye akaanguke. Lakini anaongeza akisema, Bwana wewe ulinishikilia. Bwana wewe ulinishikilia. Hata kama unaona umebaki peke yako, hauna rafiki upande wa kulia, hauna rafiki upande wa kushoto, hauna rafiki mbele yako, hauna rafiki nyuma yako, unaona umebaki nyuma peke yako. Wala ambao walikuwa wanakusaidia wengine wao wameondoka, lakini Daudi anasema ya kwamba Bwana alibaki akamshikilia. Bwana atakushikilia majira haya, ninakwambia wewe usijiue moyo tu, Bwana atakushikilia.
Yeah.
Hata kama umeona maisha ni ngumu, Bwana atakushikilia.
Hallelujah.
Jana kawa ninahubiri huko kanisa la Christ Care kwa Pastor Dennis. Nilipomaliza kuhubiri, kumbe ujumbe niliohubiri uligusa kijana fulani.
Ulipogusa kijana fulani, sisi tukaondoka na kina Pastor Dan, mam na wachungaji wengine, tukaingia kwa office. Tulipoingia kwa office, ndio nimekaa tu hivi, kasikia Pastor Dennis ananiita, Bosto kuja. Aliponiita mimi nikafikiri kuna jambo fulani tunaongea. Kutoka nje akaniambia kuna huyu kijana tangu ulipohubiri huko kwa madhabahu, yani amebadilika, alikuwa analia. Nimejaribu kumuuliza mbona unalia, haniambii. Tangu ulipohubiri kwa madhabahu ukaombea watu, ulipotoka tu hivi alitoka na yeye akaanza kulia. Bas nikaingia kwa room nyingine, tukakaa na huyo kijana, kaanza kunielezea, kanielezea yale yote ambayo alikuwa amepanga. Alikuwa amepanga kukunywa sumu. Just the same Saturday jana, ya kwamba tutakapomaliza ibada aenda kunywa nini? Sumu. Nikaongea na yeye, nikamuuliza hiyo sumu iko wapi? Akaniambia basta iko nimeficha huko kitchen juu. Kamwambia enda lete hiyo sumu. Nikamwombea, nikampelekea toba ya msalaba, akaenda. Nilipoingia kwa office akaleta sumu. Mliona sumu? Pastor, uliona sumu? Kachupa kadogo kako na sumu. Alikuwa anataka kujiua kwa sababu kwamba maisha imemkalia ngumu. Kijana alikuwa shule, lakini ako na sumu ameweka kwa kitchen ya kanisa juu. Alikuwa anataka kukunywa akufe. Kamwambia lete hiyo sumu. Ilikuwa tu ni mipango ya Bwana. Nilikuwa nataka niache nisiende kwa ibada, nikakuja hata hapa nikataka kufanya meeting na wale ambao tulikuwa tunafanya na wao, lakini hawakukuja. Nikasema sasa mimi naondoka kwenda ibada. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Jehova alikuwa na kusudi. Kuna situation unapita saa ingine unabaki na maswali, unabaki ukijiuliza, Mungu, mimi ni mtoto wako je, ama si wako? Lakini wacha nikwambie, Mungu ako na kusudi la maisha yako. Ako na kusudi la maisha yako. Kuna majira saa ingine Mungu ananyamaza, anaachilia maadui wainuke, waanze kujipiga kifua, waanze kusema yule nimemuweza, waanze kusema kale kanaisha, waanze kusema kale hakataendelea. Si kwamba Mungu hayuko, Mungu ako, lakini amenyamaza tu. Wakati maadui wameinuka, wamesema utamalizika, wakifikiria utaisha, hapo ndipo Mungu anaingilia, anasema mwanangu, hautamalizika, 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 hautamalizika. Hiyo ujumbe ndio ninakuongezea. Ninasema mwaka huu kuna wengine wamechimba makaburi, wanasema familia yako itaingia kwa hiyo makaburi, lakini nina reverse, familia zao ndizo zitaingia. Mwaka huu hakuna mtu atakayekufa katika ile kanisa. Nimekataa kifo, kifo cha mapema, premature death, nimeikataa. Kila mtu wa hii kanisa atakuwa na afya, milango itafunguka, malango yake yatafunguka. Hautamalizika, hautamalizika, hautamalizika. Simama juu na ukaseme sitamalizika.
Sitamalizika.
Sema mara saba, sitamalizika,
Sitamalizika.
sitamalizika.
Sitamalizika. Sitamalizika. Sitamalizika.
Sema tu kwa sauti,
Sitamalizika. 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 Zika.
katika jina la Yesu. Kuna wengine ambao wameweka vikao, wanasema tunataka tumtumie kichwa ianze kumuuma ili asiende kwa biashara, lakini tunasimama katika ya madhabahu, tunakataa kila aina ya silaha ambayo imetumwa kinyume na maisha yako, kila silaha ambayo imeandaliwa kuja kwa maisha yako ninaikata. Anza kukata kila silaha iliyotumwa kinyume na maisha yako.
I cut.
Kata, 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 kata kila silaha, uchawi wote, uganga wote, kata, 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 mwaka huu hautamalizika, hautamalizika, hautamalizika.
Naikata. Kata.
Utaishi, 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 utaishi katika.
Nitaishi. Nitaishi. Yes. Jina la Yesu.
Sikiliza, mimi ninaelewa kwamba kila ambacho kimeniweka uhai ni maombi ninayoomba, ni maombi ninayoomba. Sababu katika ulimwengu wa kiroho vitu ambavyo inafanyika, haki Mungu akupee macho ya kiroho uone. Utasema mimi naenda kulala kanisani niishi huko. Kwa sababu gani? Vile watu wanatafuta maisha yetu, vile watu wanatafuta vijana na watoto wako, ujue kile ambacho kinafanyika. Utasema mimi nitaishi hata kanisani nikaa huko. Sababu unatafutwa usiku na mchana, day and night unatafutwa. There is power, power, working power.
Wonder working in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Kuna nguvu.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani mwa Yesu.
Waisraeli walikuwa wamefika mwisho, sababu walikuwa wanapiga matofali, wanachimba makaburi, wengine wakatengeneza piramidi kubwa. Ukienda Misri kuna piramidi kubwa iko 180 meters square, ni kubwa sana. Na hizo zote ziko sita zilitengenezwa na Waisraeli. Wakahangaika, wakateseka, wakalia kwa miaka 430. Wakateseka kama vile maisha yako. Zingine wewe uko katika kilio, haujafurahia, kitanda chako ni machozi. Jana tukiwa tunamalizia crusade, mama fulani ambaye alikuwa ni MSDA, Seventh Day Adventist, ambaye ndiye alikuwa amepeana stima kwa mahali tulikuwa tunafanyia crusade, akasikia vile mchungaji aliyehubiri jana alimuguza. Sasa aliyehubiri juzi Friday, sasa jana Saturday tulipomaliza tu crusade, akakuja na bwanake, wote ni wa Seventh Adventist, wakakuja na bwanake wakasema, "Pastor, msiende kabla mchangie kwa nyumba yangu." Tukaingia, tukatoka huko tukaenda kwa nyumba yake. Akasema, "Pastor, mimi nimekataliwa na kila mtu. Nilikuwa na biashara kubwa, duka kubwa, lakini yote imeisha. Kwa kitanda changu ni machozi ninalia usiku na mchana. Watu wanasema kwamba mimi ndiye niliyo organize duka ikaibiwa, na duka ilikuwa yangu. Mimi nimechoka. Ninaomba tu muniombee ili hata nitoke hapa kwa Seventh Day mahali niliko, niende kwa hii kanisa ya Christ Care, kanisa ya kiroho, sababu nimesumbuka, nimehangaika, usiku silali, magonjwa yamekuwa kwa tumbo yangu kwa sababu ninafikiria vile ambavyo ninahangaika." Mzee wake akasema, "Nami mchungaji, mimi na pia ninahangaika sana. Ninaota mtu aliyekufa 2004 2004 ninamuota nikipanga mazishi yake. Na alikufa 2004. He died in 2004. Lakini sasa ninamuota, alikuwa tu relative. Lakini kurua kwetu 2004 ngomorota wakawa. Nimechoka na mzigo. Nimechoka na mzigo. Vitu vyangu vyote vimerudi chini. Hakuna kitu naenda straight. Kila kitu kinaisha tu. Watoto nimechoka, nimeshindwa kuchukua shule kwa sababu sina any form of income. Nisaidie. Nisaidie tu, niombe. Sababu nimechoka. Ni hivyo hivyo hata kama wewe. Saa ingine unaona kwamba umechoka, lakini mimi ninakutia tu moyo. Ninakwambia usichoke. Kwa sababu unapoanza kuchoka, jua kwamba umekaribia kufika. Shetani anaona wakati umekaribia kufika, anaanza kuleta uchovu. Unaanza kuchoka. Unaacha kwenda kanisani. Ni wengi tulioanza na wao, lakini wamechoka. Sema mimi sitachoka. Mimi sitachoka.
Mimi sitachoka.
Sema tu kwa sauti, mimi sitachoka.
Mimi sitachoka.
Hata mzigo huo mzito, mimi sitachoka.
Hata mzigo uwe mzito, mimi sitachoka.
Inua tu mikono yako vizuri. Tunataka tuingie katika maombi. Mimi nimemaliza tu mahubiri. Mungu atasikia kilio chako. Ninataka uanze kuomba. Useme, Jehova, nisikia kilio changu. Nimechoka na hii kilio. Nimechoka na machozi. Nimechoka na kuhangaika. Sasa majira haya, anza tu kuomba. Anza tu kuomba. Anza tu kuomba. Mwambie Jehova, majira haya ya Januari, ninaomba sasa milango ikaanze kufunguka. Majira haya Januari, anza tu kuomba. Unaweza hata ukatembea. Anza tu kuomba. Anza tu kuomba. Anza tu kuomba. Mwambie Jehova, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana. Jinsi vile ambavyo ulikumbuka Waisraeli ukawatoa Misri, nami nimechoka na hii Misri ninayokuwa nayo. Nimechoka kuishi hapa Misri. Maisha yangu yamekuwa kama Misri. Maisha yangu yamekuwa kama Misri. Sasa nimechoka. Sasa nimechoka. Sasa nimechoka. Jehova nisaidie. Jehova nisaidie. Jehova nisaidie. Nishike mkono. Tembea nami. Tembea nami. Tembea nami. Tembea nami. Kama vile ambavyo uliambia Waisraeli, wale wa Misri hawatawaona tena. Leo mimi Jehova ninatangaza kila adui ambaye ameinuka kinyume na maisha yangu hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena, hataniona tena. Ombeni tuombeni. Tumia microphone, omba.
Praise we worship you also thank you Jehovah.
Omba tu.
Assist me Mungu nisaidie katika maisha yangu Jehova.
Nilisema huu mwaka ni mwaka wa maombi tu.
Nisaidie katika maisha yangu Bwana.
Ombeni jameni.
Yesu unanijua mbele na nyuma Jehovah Z. I pray for your assistance in my life. I pray for your help in my life Jehovah Z. You know me better, you know my ways Jehovah Z.
Ombeni jameni.
I pray for your direction mighty God.
Ombeni, ombeni. Wamama, anza kutangaza katika ulimwengu wa kiroho.
Yesu nakuomba Bwana, naomba
Sema mimi ni mama, sitaenda kutishika.
mimi Jehovah Z. Mimi ni mnyonge Bwana Jehovah Z.
Niko na Jehova, niko na Jehova, niko na Jehova, niko na Jehova.
Najua uko na milango Jehovah Z. Najua unanifungulia milango Jehovah Z. Naopen milango Jehovah Z.
Kila milima yote ambayo imesimama kwa maisha yangu, ninaiondoa, ninaifanya inakuwa tambarare.
Open my doors mighty God. Like you Jehovah Z. I know you are good in my ways mighty God. I pray before you God.
Kila milima ya magonjwa ninaifanya inakuwa tambarare.
Wash over Bwana Sitatosheka Bwana Z.
Kila milima ya kisirani ninaifanya inakuwa tambarare.
Yesu nakutumikia unanipigania katika maisha yangu Jehovah Z.
Ombeni jameni, ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea maisha yako.
Sitachoka kukutumikia Bwana, maana najua wewe ni Mungu katika maisha yangu. Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Omba, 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 omba.
Wewe ambao unanipigania siku baada ya siku, unaniinua siku baada ya siku Jehova Z. Wewe ambao unanipigania siku baada ya siku, unanipa afya nzuri Jehova Z.
Rakashekete makashekete rebosakataya.
Yesu, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa yale ambayo umenitendea. Asante kwa yale ambayo unatenda katika maisha yangu Jehova Z.
Ombeni, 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 ombeni,
Na kuona katika maisha yangu kila siku baada ya siku Jehova Z. Acha nikufanyie katika maisha yangu Jehova Z. Nimesikia ukiniguza Bwana, umeniguza katika maisha yangu. Nimeona baraka zako katika maisha yangu. Umeniinua siku baada ya siku Jehova Z. Inua jina lako siku ya leo Bwana.
ombeni, ombeni,
Asante kwa kibali cha maisha. Asante kwa unanitumikia.
ombeni.
Because you meet my need Jehovah Z.
Kuwa kama Paulo ambaye aliomba Akiwa gerezani akaomba kuomba, wakiwa na Sila wakaomba wakaomba, ile milango yote ikafunguka.
There is none like you Jehovah Jireh, you meet my need Today I bow before you, mighty God. I bow before you, Jehovah G. I bow before you, Lion of Judah. I bow before you, mighty God. I bow before you, Jehovah G.
Ombeni jameni, ombeni, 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 ombeni.
You are the worth of my praise and praise your holy. I your name, Jehovah G.
Ambia Jehova, ambia Jehova mahitaji yako, ambia Jehova mahitaji yako, ambia Jehova, ambia Jehova.
Your name is so precious, mighty God. Your name is so righteous, mighty God. Your name is so righteous and genuine. We run to your name because you don't save Jehovah G. There is none like you, Jehovah G. Your name is so precious, mighty God. The wicked run to your name because of your righteous ways, Jehovah G. Today I bow before you and I worship you because of the increase. I bow before you because of your care. I bow because you care for me, mighty God.
Tangazia maadui wako ya kwamba hawatakuona tena.
There's none like you, mighty God. There's none like you, Joseph. I pray before you, guide me, Jehovah G.
Tangazia maadui wako ya kwamba hawatakuona tena.
You are my perfect guide in my life. You are my perfect protector in my life, Jehovah G.
Watangazie hao, hawatakuona tena, hawatakuona tena, hawatakuona tena.
You protect me, Jehovah G. You protect me throughout Oh Jesus, it's not like you.
Mungu akaambia Musa, ambieni Waisraeli, hao Wamisraeli, hao Wamisri hawataonana na Waisraeli.
Oh, it's not like you. It's not like you, Jehovah G.
Ambia Jehova, hao maadui wamekusumbua wote watawanye.
I bow before you, mighty God. God, you protect me from the chains of Satan. You protect me from the chains of my enemies, Jehovah G. You guide me through, Jehovah G. You guide me, Jehovah, Jehovah G. Nalinda kutoka na minyororo ya shetani, Jehovah G. Asante kwa maana unanilinda. Asante kwa maana unanionekania Bwana. Nimeona uwepo katika maisha yangu. Yesu, naelekea mbele zako kwa maana unanitumikia. Malaika wako ambao wanalinda, Jehovah G. Shetani hana uwezo katika maisha yangu, Jehovah G. Yes.
Ombeni, ombeni, ombeni. Omba tu, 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 omba.
It's not like you, Lion of Judah, Jehovah G. I know what you've done for me, Jehovah G. I like the way you purged me, Jehovah G. I like the way you purged that wicked thing in me. I like the way you purged me, Jehovah G. I like the way you purged that selfishness in me. I like the way you purged that pride in me, Jehovah G. Oh Jesus, with you I'm a winner, man. With you I will never lack, mighty God. With you I'm a winner, Jehovah G. With you I will never lack, Jehovah G. Oh Jesus, oh Jesus, it's not like you.
Wewe ni Mungu
I've seen your hand in my life.
Nakuhitaji Bwana ukanilinde na familia yangu Jehova Jire, na kila Jehova Nisi, ila majani Jehova Jire itakayoinuka kinyume Jehova Nisi, lakini Bwana ukanizingira Ebeneza, ukanifunika damu yako Ebeneza, ukanifunika na damu yako Jehova Jire, jina lao kuinuliwe Mtakatifu, kwa jina lako kuinuliwe Jehova Jire, wastahili kuabudiwa Mtakatifu, wastahili kuinuliwa Jehova Jire, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Ebeneza, ni wewe, ni wewe Jehova Jire, ni wewe kwa kila jambo El Shaddai, ni wewe kwa maisha yetu Jehova Jire, ni wewe kwa kanisa lako El Shaddai, ni wewe kwa mashirika wote Jehova Jire, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Mtakatifu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Redeemer, ni wewe, ni wewe, ni wewe Jehova Nisi,
I've seen your touch in my life. I've seen what you've done for me in my life, Jehovah G. I thank you because it's not like you, Jehovah G. Your name is above other names, Jehovah G. Your name is so precious, Jehovah G. Your name is so powerful that the righteous run to your name, Jehovah, and they are saved, mighty God. Oh Jesus, I love you. I adore you because you deliver me. I adore you because you meet my love. Oh Jesus. Oh Jesus, Jesus, Jesus. This is not like you, miracle worker. This is not like you, Jesus. I glorify your holy name, Jehovah G. How far this may I not be ashamed because of your grace. How far this may I see you in my life, Jehovah G. Bless me, mighty God. Protect me through Jehovah. Guard me from the
Katika jina la Yesu,
wastahili.
church. Guard me from the church. Yes.
katika jina la Yesu. Sikiliza. Hallelujah. Hallelujah. Haitachukua muda tu, Mungu atakushika mkono. Siku moja utashuhudia matendo ya Mungu katika maisha yako. Yes. Nawe utasimama na kushuhudia kama vile Jehova amekushika mkono. Haitachukua muda, haitachukua muda, haitachukua muda. Biblia inasema ya kwamba Mungu akakasirika, akaambia Musa, beba hiyo fimbo tena kwa mara ya pili, geuka tena na nyoosha hiyo fimbo. Pindi tu aliponyoosha ile fimbo, Wale maadui wa Waisraeli ambao walikuwa ni wanajeshi wa Misri, walipokuwa katikati ya bahari ya Shamu, wote maji kakua, wakapigwa na maji kweli kweli. Kuna adui ambao wamekusumbua sana, wamekuhangaisha sana, wamekutembelea vya kutosha, wamekuendea kwa waganga, wamechukua karatasi za watoto wako, wamechukua kalamu za watoto wako. Mungu anaenda kukasirika, hataenda kuwaachilia wakaishe, hata waachilia wakaishe, hata waachilia wakaishe, hakuachilia wa Misri waishe. Mungu alikasirika, Wa Misri wakachukuliwa na maji. Kwa adui wako wanakuhangaisha, Mungu anaenda kukasirika, anaenda kukasirika, anaenda kukasirika, anaenda kukasirika.
Ndio.
Wewe ni Mungu.
Mawimbi haufananishwi na kitu kingine,
Haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi, Yesu haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Baba, naomba kibali chako mwaka huu.
Kibali chako
Yesu, naomba kibali chako kwa maisha yangu.
Kibali chako
Yesu, naomba kibali chako, kibali chako.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako kwa watoto wangu.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako kwa kanisa letu.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako kwa familia yangu.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako mwaka huu.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako, kibali chako.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako kwa watoto wangu.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako kwa mtumishi wako.
Kibali chako.
Yesu, naomba kibali chako kanisani mwetu.
Kibali chako.
Kibali chako.
Kibali chako.
Huduma yetu.
Kibali chako.
Kibali chako.
Kibali chako.
Kanisa letu.
Kibali chako.
Kibali chako.
Kibali chako.
Watoto wako.
Kibali chako.
Kibali chako.
Kibali chako.
Mtumishi wako.
Kibali chako.
Sikiliza, mimi namaliza niondoke kwa madhabahu. Mungu hata kuachilia, atasimama na wewe, atasikia maombi yako na ataonekana jinsi vile ambavyo alionekana kwa Waisraeli, bado ataonekana kwa maisha yako. Hataonekana na ataibisha kila maadui ambao wanakuchekelea muda huo.
Kuachilia tena. Hata simama na wewe. Yeye ni Simba wa Yuda. Naweza kawa kuna mtu hapa ambaye anaota sana akiogelea kwa maji, kwa bahari. Unaota ukiogelea, unasumbuka wote wako ntibu kabisa. Naomba ukuje hapa kwa madhabahu. Hiyo ni roho ya kustruggle. Just come in front. Unaota unaogelea kwa maji mingi, una struggle ka.
Baba, naomba kibali chako kanisani mwetu.
Kibali chako,
Oh, Yesu, naomba kibali chako kwa wamama hawa.
kibali chako,
Yesu, naomba kibali chako kwa watoto hawa.
kibali chako,
Oh, Yesu, naomba kibali chako kwa vijana hawa.
kibali chako,
Yesu, naomba kibali chako kwa wazee hawa.
kibali chako,
Oh, Yesu, naomba kibali chako kwa mtumishi wako.
kibali chako,
Yesu, naomba kibali chako mwaka huu.
kibali chako,
Oh, Yesu, naomba kibali chako maishani mwangu.
kibali chako,
Yesu, kibali chako
kibali chako,
huduma yetu.
kibali chako,
Kibali chako
kibali chako,
kanisani mwetu.
kibali chako,
Kibali chako,
kibali chako,
kibali chako, Yesu, kibali chako,
kibali chako, kibali chako,
kibali chako.
kibali chako.
Kibali chako. Pia kuna mtu ama watu ambao hapa wanaomba wakihesabu pesa, lakini wanaamka wanapata hakuna pesa mingi, 50, 100, mpya mpya. Kuja kwa madhabahu, simama upande huu. Kama uko hapo unaota tu unahesabu pesa pesa, 50 mia, 50 mia, kuja kwa upande huu kama uko hapo.
Ulisema unaposhindwa
Kuna pesa inayohitajika kuwa kwa mikono yako but haikuji, sababu unapoota hiyo ndoto unahesabu, lakini unaamka unapata haiko.
nisikie,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema
Kila mmoja amka tu juu, acha kukaa.
hivi leo,
Hivi leo
nakuita,
unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Listen, listen, listen. Namaliza tu, listen. Hizi ndoto huwa zinatufunga. Saa ingine pia huko hapo unaota ndoto mbaya. Ndoto, unapoota ndoto mbaya, hiyo ni mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Wewe unafikiri tu ni kuota uliota, lakini hiyo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na nilisema hapo asubuhi nikafundisha kwamba hata wakati unaomba, milango inapofunguka katika ulimwengu wa kiroho, hata hapa physical, milango ya physical inafunguka automatic. Kwa hivyo pia unapoota kitu ni mambo inayofanyika katika ulimwengu wa kiroho, na huwa inakuchanga physical. Kuna Wakisii wanasema kwamba ukiota mtu vibaya, usipomwambia, kama uliota kwamba jirani amekufa, eti usipomwambia afanya nini? Atakufa. Hiyo tu ni kwa Wakisii. Ni mila tu yao. Lakini katika ulimwengu wa kiroho unapoota kitu na iwe kibaya, usikiombee, uache tu hivyo, huwa kinakuja into reality, kinafanyika. Sababu Mungu huzungumza kwa maono na ndoto pia.
Kwa hivyo usiwe tu unaota ndoto mbaya halafu unasema kwamba hiyo ni kawaida, mimi naota nikikimbizwa. Unaota tu mtu anakukimbiza hapo na mshale, anakukimbiza, unaenda kona anakufuata, unaenda kona ingine anakufuata, unaamuka unasema haya, nimetoka na chaso, kumbe ilikuwa hivi, unaacha. Hapana. You must pray. Inua tu mikono yenu juu. Sitaombea kila mmoja, lakini naomba tu corporate prayer. Sema haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekataa kila ndoto mbaya zinazonifunga.
Bwana Yesu, nimekataa kila ndoto mbaya zinazonifunga.
Hizo ndoto mchana wa leo nimezikataa, nimezikataa.
Hizo ndoto mchana wa leo nimezikataa, Nimezikataa.
Wewe Bwana, ninaomba ukanipatie ndoto nzuri kuhusu maono yangu, maisha yangu, familia yangu, ndoto nzuri kuhusu hatima yangu ya kesho.
Wewe Bwana, ninaomba ukanipatie ndoto nzuri kuhusu maono yangu, maisha yangu, familia yangu, ndoto nzuri kuhusu hatima yangu ya kesho.
Ee Bwana, nisaidie.
Ee Bwana, nisaidie.
Sikiliza. Thank you, Lord Jesus. Oh Lord my Father. Hallelujah. Thank you, my Father. Wengi tunafungwa katika ndoto. Mtu mmoja akakuja kwa ofisi akaniambia, Pastor, mimi huwa ninaota nikiwa shule. Nimevaa school uniform mpya kabisa. Niko na kalamu mpya na kitabu mpya. Kamuuliza, uko na watoto? Ya. Wako shule, wako form 4, wengine form 3, wengine primary. Na wewe unaota uko shule? Sasa akauliza, ni nini inaendelea? Ninastahili kurudi shule? Kamwambia, we bado umezeeka, unaenda kurudi shule nini? Hiyo ni roho ya backwardness ya kukuvuruta nyuma. Na watu wengi tunafungwa katika ndoto sababu zinavuruta nyuma. Inua tu mikono yenu juu, kila mmoja sasa. Sema haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, kila ndoto mbaya inayokuja kwangu majira haya ninaikataa.
Bwana Yesu, kila ndoto mbaya inayokuja kwangu majira haya ninaikataa.
Kila ndoto inayotumwa na wachawi wa usiku na waganga na maadui wanaonitumia ndoto mbaya majira haya ninakataa hizo ndoto za kiuchawi, za kiuganga, hizo ndoto zinazonivuruta kwenda nyuma, hizo ndoto ninazikataa, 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 ninazikataa.
Kila ndoto inayotumwa na wachawi wa usiku na waganga na maadui wanaonitumia ndoto mbaya majira haya ninakataa hizo ndoto za kiuchawi, za kiuganga, hizo ndoto zinazonivuruta kwenda nyuma, hizo ndoto ninazikataa, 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 ninazikataa.
Ninaachilia moto kwa hizo ndoto, zinaanza kuchomeka, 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 raka yende, zinaanza kuchomeka, raba kadoshi kataya, zinaanza kuchomeka, zinaanza kuchomeka, zinaanza kuchomeka, hizo ndoto mbaya zinaanza kuchomeka, zinaanza kuchomeka. Inua mikono yako juu, hizo ndoto mbaya zinaanza kuchomeka, zinaanza kuchomeka.
Yes. Chomeka.
Rabajekete, rabajekete. Inua tu mikono yako, wacha kuangalia wengine. Asha kuwa active. Hizo ndoto zinazokuhangaisha, hizo ndoto zinazofanya unashikwa, hizo ndoto zinazofanya unasumbuka, hizo ndoto zinazofanya hauendelee, hizo ndoto ambazo zimekusumbua, hizo ndoto unaota ndoto ya mbaya, unaota maisha yako ya kwamba umefika katika shimo, unaingia kwa shimo, hizo ndoto zinaenda kuisha. Inua tu mikono yako. Shekete rabakadozi kataya. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, kila ndoto mbaya, nguvu za Bwana, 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 nguvu za Bwana.
Yeah. Yes.
Bajekete.
Oh Jesus, Jesus, Jesus.
Makajekete rebo zakataya. Rima nderebo zakata. Makarebo zakata. Songa kwa madhabahu tu, au wengine waende nyuma. Wako katika uwepo wa Bwana, waende tu nyuma. Ushers wasaidie. Hawa wengine songea tu hapa karibu. Ndoto zinafanya uwezi ukaendelea anywhere. Because the devil anajaribu kufunga katika ndoto. In the mighty name of Jesus. Right now, I command every bad dream to get out now.
Yes.
Ninaitisha nguvu za Jehova kutoka mbinguni. Kila ndoto mbaya ambazo zinamsumbua usiku halali, hizo ndoto ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hizo ndoto mbaya, ondoka sasa, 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 ondoka.
Jina la Yesu. Oh Jesus.
Unaota Mungu mtu akiwa amebeba upanga anakukimbiza na upanga. Anakuambia toka kwa maisha yangu, toka kwa hii familia. Mtu amebeba upanga tu. Na wengine ni marafiki wako. Lakini wale warafiki wanafiki, marafiki wanafiki, pretenders, wako na wewe lakini wanakukura pole pole. Banka mune enda inakuuma na iko kwa nguo yako. Lord, my Father and my Lord, I release their anointing now.
Oh Jesus.
Katika huyu mama, kila ndoto ambayo inafanya hata maisha yake imefungwa, sasa inaenda kuondoka.
Yes.
Ataenda kulala kama mtoto mdogo, hatasumbuliwa na ndoto tena.
Yes.
Ataenda kulala kama mtoto mdogo, ataenda kulala kama mtoto mdogo, ataenda kulala kama mtoto mdogo. Kila ndoto anazotumiwa na watu wengine wa familia yake wanaomsumbua usiku, wanatembea nje wakimtumia ndoto mbaya, ninaachilia moto wa Bwana. Wengine watabaki wakiwa wamesimama huko nje, watashikwa wakiwa wanatembea usiku, hawataenda kumsumbua tena, hawataenda kumsumbua tena, hawataenda kumsumbua tena. Ninaachilia wingu jipya, wingu la kufunguliwa, wingu la baraka, wingu la kuinuliwa, wingu la kuinuliwa, wingu la kuinuliwa.
Oh Jesus. Yahweh.
My Father and my Lord. Bwana, nakushukuru majira haya. Sante sababu ya maisha yake. Sasa hivi ninamtenganisha na kila ndoto mbaya zinazomhangaisha. Hizo ndoto sasa ninaziondoa katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Jehova, ninaomba ukampatie ndoto zilizo nzuri kuhusu maisha yake, kuhusu watoto wake. Aone watoto wake wakisoma na kufaulu, wengine wakiwa na kazi nzuri. Bwana, naomba sasa ukafungue mlango wa ndoto zilizo nzuri. Ndoto akiota tu Bwana, ndoto za baraka. Jehova, kila ndoto zinazomhangaisha, zinazomkosesha usingizi usiku, hizo ndoto ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo, my Father and my Lord. Bwana, asante sababu naenda kutenda katika jina la Yesu, my Father and my Lord. Asante Bwana, ninamtenganisha na ndoto mbaya Zinazomhangaisha na kumsumbua. Bwana, ninamwekea ndoto zilizo mzuri. Wewe fungua mlango huo akaote kuhusu maisha yake, jinsi ambavyo anaendelea vizuri, jinsi ambavyo anafaulu. Bwana, asante sababu utatenda katika jina la Yesu. My Father and my Lord, asante sababu ya mzee huyo, asante sababu ya familia yake Jehova. Kama vile amesimama haya madhabahu, ninamtenganisha na kila ndoto mbaya, kila ndoto zinazomkosesha usingizi usiku. Hizo ndoto sasa ninaziondoa kutoka kwa maisha yake. Kuanzia leo Jehova anaenda kuota ndoto zilizo nzuri, zinazokuhusu maisha yake, zinazohusu familia yake, zinazohusu watoto wake. Bwana, mweke ndoto, maono yaliyo mazuri Jehova. Asante Bwana sababu umetenda katika jina la Yesu. My Father and my Lord, kila ndoto mbaya ninatenganisha, namwekea ndoto zilizo nzuri. Mlango wa ndoto mzuri ukafunguke na ukaondoe kila kisirani kinachosumbua familia yake. Jehova, ukaleta amani na upendo. Kila kisirani kinachotumwa, kinachoinuka, Jehova, hicho kisirani ninakinyamazisha katika jina la Yesu. Jehova, majira haya ninatangaza kwamba amani ikaendelee, utulivu ikakue mahali kule. Asante Bwana sababu utatenda. Jehova, ndoto mbaya zitaondoka katika jina la Yesu. Ndoto mbaya zinaondoka katika jina la Yesu. Zinaondoka katika jina la Yesu. Ndoto mbaya zinaondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Zinaondoka katika jina la Yesu. Kila ndoto mbaya zinaondoka katika jina la Yesu. My Father and my Lord, kila roho iliyoko ndani yake, roho inayosumbua maisha yake, inayofunga familia yake mzima, Jehova, hiyo roho iliyotumwa kwa familia yake kumhangaisha, kuhangaisha hata watoto, Jehova, hiyo roho ninaiondoa katika jina la Yesu. Madhabahu yaliyojimbwa kwa ile familia yake, madhabahu yaliyoundwa kwa ile familia yake, Jehova, yanayohangaisha familia yake mzima, ninaomba Jehova ukaajirie moto katika familia yake, watu wakafunguliwe, mke wake akafunguliwe, huyu naye akafunguliwe, watoto wake wakafunguliwe.
Yes.
Jehova, ukabadilisha ile familia, ukabadilisha ile familia, watu wakajielewe, ukawawekee akili mpya, wakajielewe Jehova, na ile familia ikainuke katika jina Yesu Kristo naomba nikiamini.
Yes. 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 Amen.
Amen. Songa songa. My Father and my Lord, nakushukuru sababu ya mama, nakushukuru Jehova. Majira haya ninamtenganisha na ndoto mbaya. Naomba ukanyosha mkono wako wa kulia kutoka mbinguni, ukaleta mabadiliko kwa ile familia, ukafungue milango ya baraka, watoto wake wote mahali waliko kwa walinde Jehova, milango ya kafunguke, wale wenye wana kazi wakapata kazi. Jehova, wale ambao wamefungwa, ninaomba Bwana ukanyoshe mkono wako Jehova, wakafunguliwe kama vile ulivyofungua Waisraeli kutoka kwa utumwa huko Misri. Ninaomba Bwana na hawa watoto wake wakafunguliwe mahali waliko, neema ikaanza kuonekana, kibali ikaanza kuonekana, nyota zao zikaonekane. Asante sababu utatenda, na hata wajukuu wake Bwana ukawalinde na ukawafunika na damu ya Yesu Kristo, ukamtenganisha na ndoto mbaya, ukamwekea ndoto zilizo nzuri kuhusu familia yake mzima, kuhusu watoto wake na hata wajukuu. Asante sababu utatenda katika jina la Yesu. My Father and my Lord, I remove every bad dream in the mighty name of Jesus. Kila ndoto mbaya ninaziondoa katika jina la Yesu. Majira haya wanafunguliwa, wataota ndoto zilizo nzuri kuhusu maisha yao. Jehova, usiwajilie, simama na wao katika jina la Yesu. Amen. Songa songa hapa tu. Songeni tafadhali. My Father and my Lord.
Yes.
Right now, every spirit ambayo imehangaisha huyu mtoto, every spirit, iwe ni roho ya mababu, iwe ni roho ya mababu, iwe ni roho ya mababu, Laana zinazomfuata zingine ni laana za kizazi. Hizo laana zikaanza kukatika, zikaanza kukatika, zikaanza kukatika.